Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana na wasalimu katika jina la Yesu. Basi niwakaribishe tena katika siku ya 11. Mazingira yako vizuri sana, lakini natumai sauti itakuwa inasikika. Basi leo ikiwa siku ya 11, nimetamani nimuombe Mungu anipe nguvu mpya ya kuanza nayo mwaka, anipe nguvu mpya katika safari hii ama mchakato huu wa kumtafuta kupitia mfungo, anipe nguvu katika kutenda niliyotakiwa kutenda. Ni kipindi cha mfungo ambacho kama tulivyojifunza kwamba ni mfungo ambao unatakiwa uendane na maombi na kusoma neno sana. Nje na hapo basi tutakuwa tunajinyima tu chakula, lakini hakuna kinachoongezeka, hakuna tunachofaidika. Ukijinyima chakula ndio utafaidika, unaweza ukapunguza sijui mafuta kwa mwili. Kama unakunywa maji, unakuta nakwambia wanasayansi kwamba inasafisha ngozi yako na kadhalika. Sawa, hizo faida utazikuta, lakini ndio zinaishia hapo. Na ukikosea kosea kidogo kidogo hivi, unaweza kukuta unapigika mpaka unasema hivi wakati wa mfungo ndio unapigika, lakini hapana, ukufunga eti ulijinyima tu chakula. Kwa hiyo akasema acha niombe Mungu nguvu mpya, nguvu mpya. Sijajua wewe leo utaombea nini, na ambaye unaona ushiriki katika ombi langu ya siku ya leo, kitu cha kumuomba Mungu katika mfungo wa leo, kwa sababu kumbuka tunaomba lolote mbele zake. Sasa itategemea wewe unataka lolote nini, na hilo lolote ni la kufanyia kazi gani. Basi Mungu atusaidie sana, atupe nguvu mpya katika jina la Yesu. Niwatakie mfungo mwema. Leo kwa bahati mbaya hatutakuwa na live, lakini tunaweza kuendelea tu kuomba. Naweza kuendelea kuomba nikiwa nasoma Biblia nikajifunza chochote, ninaweza nikashirikisha, lakini mazingira yakiniruhusu, maana leo kazi ni toka sasa hivi ninapoelekea mpaka baadaye karibia usiku ndio naweza nikafika nyumbani. Ndio maana nikasema live haitawezekana, na sijajua kama itawezekana hata kutuma hizo audio ama tu clip tudogo tudogo, lakini vyovyote itakavyokuwa, tumuombe sana Mungu atupe nguvu mpya mwaka huu, atupe nguvu mpya katika mfungo huu, atusaidie sana kuweza kujitwika katika maombi, katika kusoma neno lake sana, maana huko ndipo palipo jificha vingi ambavyo vinaweza vikatubeba na kutufikisha mbali katika safari hii ya imani, katika safari hii ya kumfuata Mungu, kumwamini Mungu, kuishi kwa ajili ya Mungu. Basi niishie hapa, nisiongee sana, niwatakie mfungo mwema. Amen.